Hello, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri. Basi tunaanza kama ilivyo. Ukiyastaajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Nilikuwa na siri, siri ambayo hata rafiki yangu wa karibu hakuijua. Niliishi maisha ya kuficha, maisha ya tabasamu mbele za watu, lakini moyo wangu ulikuwa umejaa kivuli cha kile nilichokifanya. Ilianza miaka 2 iliyopita. Nilikuwa niko kwenye mahusiano mazuri tu na Alex, mvulana mwenye maono, mpole, anayependa familia na zaidi ya yote mkweli sana. Alikuwa kila kitu kwangu nilichokuwa naomba kwa Mungu. Tulikuwa tumeanza maisha pamoja, hata mama yangu alishamzoea, alimuita mwanangu wa pili. Lakini wakati huo huo nilikuwa na mtu mwingine, mtu ambaye hata siwezi kumwita mpenzi kwa maana halisi. Alikuwa bosi wangu, mtu mwenye pesa, uwezo na mvuto wa ajabu. Ilianza kwa lanchi za kawaida kazini. Zikaanza dina, na mwisho wa siku za ghafla ghafla tu hadi nikajikuta sasa nimeshikwa mkono na mtu ambaye moyo wangu haukumuhitaji, lakini tamaa yangu ilimtamani. Basi nilijua napotea kwa kweli, lakini kila nilipojaribu kujitoa ilinizidi kete. Alinizidi kwa kweli. Alinipa zawadi kubwa, alinihamisha nyumba, alilipa ada ya mtoto wangu bila kuniuliza. Na kwa ujinga wangu sasa, niliamini ningeweza kubalance mapenzi safi na Alex na maisha ya kifahari kwa yule mwingine. Lakini siri huwa hazikai milele. Siku moja Alex alinitumia ujumbe, nimekuja kukuona kazini, uliondoka saa ngapi? Nikajibu haraka, saa 11 kamili, nilipitia kwa dada yangu. Akanijibu sawa. Na gari la benzi je, ambalo ulipanda saa 12 kasoro nje ya ofisi yako? Nilihisi dunia kusimama. Nilitetemeka, nilihisi dunia imesimama. Nikaanza kujibu kwa uongo. Lakini kabla sijaandika chochote, alinitumia picha, mimi nikiwa kwenye gari la bosi wangu, tumekumbatiana kama wapenzi. Kumbe alikuwa amenifuatilia kwa miezi 2 yote. Alikuwa na mashaka. Alikuwa anaona dalili lakini hakutaka kuamini. Alikuwa anasubiri uthibitisho. Na siku hiyo alipoupata, moyo wake uligawanyika. Sikutaka kumpoteza Alex. Nililia, nilimfuata hadi kwao, nilimsihi, nilimwambia ni shetani alinizidi. Alilia pia, alilia sana. Lakini mwishowe alisema maneno haya: nilikupenda kupita mimi mwenyewe nilivyojipenda. Lakini leo nimejifunza kuwa upendo peke yake hautoshi uchafu wa uongo. Tamaa yako imeniumiza kuliko ningeweza kuvumilia. Na leo ninajifunza kukuacha. Aliniambia bye. Aliniaga siku hiyo. Na yule bosi baada ya mwezi mmoja alihamishiwa nchi nyingine kikazi. Hakunitafuta tena, hakuniulizia tena. Aliniacha na nyumba, lakini ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na ukimya uliolia kila siku. Ukimya ambao ulikuwa unaniambia ulipoteza almasi kwa kuchezea vumbi la dhahabu bandia. Miaka 2 baadaye sasa, niko peke yangu. Sina Alex, sina box, sina bosi, sina furaha ya kweli. Kila mwanaume ninayempenda sioni wa kuziba pengo wala kumfanana na Alex. Nimejifunza sasa. Najua thamani ya mtu mkweli. Najua gharama ya kucheza na moyo wa mtu mwenye nia safi. Lakini kwa bahati mbaya, ni too late, nimechelewa sana. Naona nilimuumiza mtu ambaye hakustahili kuumizwa. Jamani, nifanyeje ili nimsahau Alex wangu? Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuona na video zingine zitakazofuata. Kwa heri.